Shida kubwa ambayo tuko nayo sisi Wabongo ni kwamba tunajazwa sana upepo, mshikaji wangu. Yaani tunajazwa upepo na matukio ambayo sometimes yanakuwa sio issue kubwa sana ya kuzingatia na kuacha vitu vya msingi. Sasa hapa katikati, baada ya Diamond Platnumz kuamua kutumia usafiri wa private jet katika michongo yake mingi ya kikazi za sanaa na kazi zake binafsi, nimeona pia hiyo imeanza kwa msanii kutoka Konde Gang Harmonize. Juzi kati hapa akiwa anaenda zake katika tukio la chama, akachukua zake private jet na mshikaji wake Marioo na timu yake ya Konde Gang wakazama kwenye mwewe kama kawa na mambo yakawa fresh kabisa. Story imekuwa kubwa ni kutokana na aina ya private jet ambayo Konde ameweza kuitumia katika safari yake ile, huku watu wengi wakiunganisha doti na baadhi ya private jet ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazitumia. Binafsi nikasema huu mchongo hautompita hivi hivi Konde. Yaani kuna namna tu Konde atatia neno, na imetokea hivyo. Nimeona ametia neno kuhusiana na hiyo mchongo kwamba yo, watu sasa hivi wameanza kudiscuss kuhusiana na private jet na kuacha kuzungumzia muziki, lakini kwenye muziki kila mtu anajua nani anaweza kuimba vizuri kabisa Kiingereza. Kama diss alikuwa anawapa wale fans na team WCB ambao walikuwa na diss kuhusiana na ile private jet ambayo Konde alikuwa ameweza kukodi. Nikafikiria kitu, nikasema unajua hawa A-list artist wana watu wao nyuma ambao wanawazungumzia. Yaani kuna mbanga saizi huwezi kuona Diamond Platnumz akizizungumza kabisa. Yaani kuna mbanga ambazo inabidi azungumze yeye, lakini hiyo kazi wanafanya watu wake wa nyuma, hao akina Baba Levo, akina Juma Lokole na watu wengine wamekuwa wakifanya hivyo, na yeye akibaki pale pale kwenye harakati zake za muziki. Na kwa Konde pia na watu wake wa karibu, wakina Stani, wakina Mwija, kuna wengine au sio bana, ambao wako pale, ambao inabidi hizi mbanga zinazoendelea awaachie wao wazungumze, lakini yeye kama msanii aendelee kutumia peji zake katika biashara yake ya muziki na mitikasi yake mingine. Hiyo kwa Konde inawezekana ikawa bado ni shida kuweza kuingiza hisia zake binafsi ambazo sometimes sio issue kubwa sana kuzipeleka katika platform zake na kuacha kufocus kwa michongo yake ya msingi. Hiyo kitu nimeiona sana, sijui ni mimi tu ama na wewe umeweza kuiona. Naona kama haiko sawa hivi kwa Konde. But kuhusiana na private jets, sio vibaya Konde kufanya vile, kwa sababu kama msanii unapata kibunda kizuri kupitia muziki wako, kuna ubaya gani kuwekeza katika usafiri wa haraka, ufike kwa haraka unakoenda, upige mbanga yako, urudi faster kwenye mitikasi yako mingine na michongo iendelee kama kawa. Sio kitu kibaya, lakini inakuja vibaya kwa namna ambavyo umekuwa unafanya na ikifanana moja kwa moja na mtu ambaye amekuwa akifanya siku za nyuma. Hiyo kidogo ndio inakuwa inaleta shida, na watu wengi naona wamezungumza sana kuhusiana na Konde kutumia private jet. Sio kwa sababu Harmonize ametumia private jet, hapana, ashatumia way back kitambo, na wasanii wengi pia kutoka Bongo ashatumia, lakini watu wameweka doti kwa sababu the way ambavyo ameamua kuitumia ile private jet, zile short anaenda airport na vitu kama hizo ni the same na Mnyamwezi Diamond Platnumz ambavyo amekuwa ndio lifestyle yake katika miaka miwili mitatu hii hapa. Na yani inajaribu kufikiria tu, kuna namna wasanii wa A-list hizi battle za kuzungumza mitikasi mingine nje ya muziki waachie hawa macha wao, afu wao wabaki pale kupambania biashara yao na muziki. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.